Ya Yanga na Simba, lakini ni mechi ambayo itaenda kutuweka sisi sasa katika taswira ya ramani ya Afrika kwamba kweli sisi tunastahili kuwa na maboresho ya kawaida au tunastahili kuwa na maboresho makubwa. Lakini kama Yanga atapata matokeo mazuri, maana yake unaweza kufikia hatua sasa tukaanza kuparakanya, kwa sababu kuna baadhi ya washabiki, kuna baadhi ya wanachama wao wanaelewa tu ni ushindi, hawaelewi mambo mengine, changamoto nyingine. Kwa hiyo hawa watu lazima kidogo nao wapewe nafasi yao. Viongozi wasiwachukie hawa watu ambao wanazungumza direct kwa maneno ya kuwafesi wao viongozi, kwa sababu wao ni wazazi, wahitaji kuvumilia na wahitaji kuwaona kama ni moja ya changamoto wanapewa na hao wanachama wengine ambao wanazungumza maneno ambayo yako tofauti kidogo wanavyohitaji au mpira unavyohitaji, kwa sababu siku zote mtu akifungwa sina maana yake lazima apaniki. Wana panic anaongea neno lolote. Kwa hiyo mimi naomba viongozi hawa wanachama na washabiki ambao wanaongea kwenye baadhi ya media maneno makali sana, tuhitaji tu kuwaweka sawa na kuwavumilia, tusianze kuwapa amri kubwa ambazo sio za kuiungwana. Tutaendelea kupungua na Simba. Ili tusipungue, tuwe Simba nguvu moja. Basi hao ambao wanazungumza tofauti kidogo tuwaheshimu tu, na viongozi waende nao vizuri tu. Kikubwa zaidi wanaumia na matokeo ambayo wamepata. Hata mimi mwenyewe ninaongea hapa ni basi tu, lakini mechi ya Mashujaa imeniumiza sana. Natamani hata kuzungumza kwamba wachezaji wote hawafai, sijui nini, lakini nashindwa kutokana na mpira nao unasema aliyoshinda lazima umpongeze. Nikisema nizungumze vibaya sasa kwa wachezaji, maana yake nitashindwa kuheshimu UF. UF ambao wamejipanga na mechi hiyo, ambao nao wamekuja kupata kitu mechi hiyo, na kile kitu ambacho tulikuwa tunakitaka ndio hiki kimemtokea Simba. Sio kwamba eti unataka timu nyingine zicheze alafu unataka ati waanze kumfunga Yanga. Kitu timu zicheze, wameweza kumpotezea mnyama, kumtoa kwenye mashindano. Kwa hiyo vilabu vingine sasa viige Mashujaa walivyocheza kwenye mashindano yale, ili angalau tuone changamoto za ligi kuu na baadhi ya mashindano wachezaji na timu nyingine zinaonyesha nia, ili isionekane Tanzania ni Simba na Yanga tu. Unaelewa? Japokuwa inauma, lakini kimpira lazima nizungumze hivyo, ili nao kuheshimisha Mashujaa. Wamefanya kazi kubwa mpaka kumtoa mnyama hatua ya 16 bora, ambayo ni hatua muhimu sana kwa Simba Sports, kwa sababu tulikuwa tuna malengo, tumetolewa klabu bingwa, basi tutaenda katika Azam Federation, umeelewa? Tutaenda pia katika ligi kuu, lakini sasa na huko nako tumetolewa. Sasa tunajipanga katika ligi kuu peke yake, lakini hizi changamoto ambazo zinatolewa mtaani, basi viongozi wakabiliane navyo kama wazazi, wazipokee. Kikubwa tu ni kwamba washabiki wenzangu, tunapotoa hizi taarifa za changamoto, tuzungumze yote, lakini tuzungumze matusi kwa viongozi wetu. Inakuwa ni tunawakosea heshima na tunakosea mamlaka za nchi zinakataa. Unapotukana maana yake unataka kabisa kwamba uliomtukana pia kwa adhabu, sasa sio jambo jema. Tuwape changamoto viongozi walifanyia kazi, hususan bodi ya wakurugenzi ijitahidi sana kwa bajeti ambayo nimesikia ambayo iliwekwa katika mkutano mkuu ya bilioni 25 kuendelea, na imani mwakani sasa tulenge wachezaji ambao watakuwa na nini na mantiki makubwa sana. Sijasema hawa hawana mantiki, wana mantiki, lakini tupate wakubwa zaidi ili tusonge mbele, kwa sababu Simba ishakuwa nini? Ishakuwa kubwa. Sasa Simba ishakuwa kubwa, lazima anayetoka na anayeingia awe nini? Awe tofauti, wasiwe tofauti, wawe sawa. Kwa hiyo yote kwa yote niseme, kusema ule kweli, viongozi wajiangalie pia na wenyewe, na wachezaji pia wajiangalie, na sisi wanachama washabiki tujiangalie pia. Tunakoelekea wana Simba sio kuzuri katika mpira wa miguu wa Tanzania na mpira wa miguu kwa ujumla, kutokana na ile lenki yetu ya CAF, kutokana na ile dhamira yetu na yale malengo yetu, basi tunavyocheza tucheze kwa yale malengo yetu, hatuchezi kama vile ni wakubwa Afrika. Sababu ukiambiwa sasa hivi Simba ni ya 5 Afrika, unaweza kukataa jinsi inavyocheza kwenye pitch. Umeelewa? Kwa hiyo ili tuondane na ile sera yetu ya kuwa kwenye pitch, sasa tuko huko, ni vizuri tukafanya maboresho mazuri tu yakaenda. Sio dhambi, kuna baadhi ya wachezaji ambao watakiwa wafanyeje? Waondoke sasa, waapishe wengine, waje wengine. Ndio mpira ulivyo, hakuna starehe nzuri kama ya kupishana. Kwa hiyo viongozi watakapoona sasa, kaa chini akiona kama kuna baadhi ya wachezaji watupishi, sio mbaya. Umeelewa? Wakisema kuna wachezaji wengine wanaingia, itakuwa ni jambo jema, lakini Simba sasa hivi inahitaji washabiki ambao wavumilivu mno, inahitaji wanachama ambao ni wavumilivu, inahitaji viongozi ambao ni wavumilivu sana, ili kwenda kuchagiza Simba isipotee, Simba nguvu moja, kwa sababu washabiki wengi wamepaniki, wanachama wengi wamepaniki, na viongozi nao mkipaniki, maana yake tunaenda kupotea sasa katika ramani ya mpira. Mimi niseme kitu kimoja kwamba Simba nguvu moja, Simba ni ya Tanzania, Simba ni ya wanachama, Simba ni ya kwetu wote. Kwa hiyo kikubwa tu tuheshimiane wote kwa pamoja, tuijenge Simba yetu ili isonge mbele. Lakini pia ujumbe kwa bosi wetu Mo Dewji, ajitahidi sana sasa kuingia front zaidi au kuwa karibu zaidi na sisi wanachama wa Simba na wanashabiki, tufurahi zaidi, japokuwa ndio yuko karibu zaidi na japokuwa ameteua baadhi ya watu wanasaidia kazi, lakini yeye ni muhimu sana aonyeshe naye makucha yake kidogo, tumuone, kwa sababu ndio ashakuwa mwekezaji mkuu na yeye ndio mwenye hiyo timu ambayo kwa asilimia 99, kwa asilimia 49 naye ni msimamizi wa hiyo timu. Kwa hiyo asikae mbali Mo Dewji ili tusianze kuchagizana wenyewe kwa wenyewe, kwa Kwa sababu atakapokuwa karibu, na imani siku zote tajiri akiwa karibu, hata wewe ambaye unataka kufanya jambo lako baya unashindwa, unajua nitaumbuka. Umeelewa? Lakini akiwa mbali zaidi na ile timu, basi watu wanapata ujanja ujanja wa kufanya mambo ambayo sio rasmi. Mwisho wa siku watu tunakuja tunatukanana, mwisho wa siku tunakuja tunagombana, mwisho wa siku tunakuja tunakemeana. Kwa nini? Tuna bilionea kijana Afrika, tuna bilionea namba 18 duniani kwa 28 duniani, tuna bilionea mkubwa ambaye ana hela nyingi. Kwa nini tuanze kupata tabu sasa? Tufanye rotation ya wachezaji. Lakini yote kwa yote niseme, nadhani Mo Dewji anasikia, ni msikivu naye anaangalia hizi social media. Naomba uingie front brother, naomba uingie front bilionea, uende kufanya kazi na kina Mangungu, ufanye kazi na kina Mediali, ufanye kazi na kina Tiageni, ili tuijenge Simba sasa ambayo itakuja kuwa ni mfano wa kuigwa katika vilabu vingine. Hatuwezi kuzidiwa na hawa ambao hata uwanja wa mazoezi hawana. Yaani watuzidi hata Yanga sasa. Itakuwa ni jambo la ajabu. Yanga bado haina mfumo wote, wana mfumo ule ujamaa wa kizamani ambao haupo katika sayansi ya mpira, huko katika imani. Watuzidi timu ya Yanga hata uwanja wa mazoezi wa kwake hawana, sisi tunao. Watuzidi kweli? Haiwezekani. Hiyo sasa ndio fundisho na ndio mwanzo na mwisho. Isitokee tena sasa tuone changamoto nyingine za kuto kupata matokeo mazuri au za kuto kupata uendelevu wa matokeo, kwa sababu ujue matokeo mazuri unaweza ukayapata katika mechi tano alafu moja ukapotea, sio dhambi. Lakini sasa mechi tatu, mechi mbili mfululizo, sio Simba hii, ni Simba tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, mtangazaji, mimi nasema nawaheshimu viongozi, lakini pia viongozi nao tuheshimu na sisi, lakini pia tunaona mapungufu yao viongozi pia, tukiamua tuyaseme pia yatakuwa yanajaa sana katika daftari kubwa. Kwa hiyo tuseme tu kama viongozi tunajua majukumu yenu muweze kuyafanya. Kwa hiyo hiyo ndio ya kwangu tu mtangazaji katika kuzungumza hayo. Kwa hiyo hilo ndio la kwangu.